Wote sasa wakatoka. Na Wanaisraeli walikuwa wanajua kucheza, wanajua kuimba, kwa zeze, kwa matari, kwa vinubi, kwa vinanda, ndio wakaanza kuimba huo wimbo sasa. Wakaanza kusema hayo maneno, wakasema moyo huyu Mungu ametutendea mambo makuu, amemtupa farasi na mpanda farasi, yani farasi na mpanda farasi wote ndani ya bahari ya Shamu. Maanake mwanadamu na mnyama wote kaburi lao ni moja. Haleluya, haleluya! Farasi na mpanda farasi, Bwana wa vita amesimama, ametupigania. Wakaanza kuimba kwa moyo wa shukrani, wanashangilia Bwana, wanasema haleluya, Mungu leo umetuvusha, Bwana leo umetutetea. Tulisikia habari zako kwa baba zetu, lakini leo tumeziona wenyewe. Leo Bwana wewe umetenda, leo Bwana wewe umefanya. Kila mtu aliweza kuruka anavyojisikia akimshangilia Bwana. Hapo hajatoa hata sadaka bado za shukrani. Ni moyo wa nini? Wa shukrani. Kwanza moyo wa shukrani ndio unaokuhimiza mtu atakutoa sadaka za shukrani. Haleluya. Maana utaimba, utasifu, utaona haitoshi, unatamani ufanye kitu utaona haitoshi. Bwana nikurudishie nini kwa ukarimu unaonitendea? Mungu nikupe nini sasa? Nini nifanye Bwana? Bwana nisaidie, nini nifanye? Unasikia moyo unahangaika, unahangaika, moyo unataka kutoa, unamwambia Bwana nikupe nini? Moyo wangu hauwezi, hauwezi Bwana, moyo wangu hauwezi, hauwezi kunyamaza. Ninakusifu Bwana, wewe uliyenitendea, siwezi kunyamaza. Moyo unalia, moyo unashangilia, moyo unafurahi, hauwezi kunyamaza, unawaza.